Tunakushukuru sana. Watu hao waliposikia unakuja wamekusanyika wote, wanataka wasikie sauti yako tu, halafu na roho zao zipone.
Kimara oye! Leo sikuja kwa ajili ya maji. Nitakuja kwa ajili ya maji ukagua mradi unavyoendelea. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya barabara. Jitihada yetu kubwa tunajaribu kuona namna ya kupunguza msongamano. Msongamano ulikuwa mkubwa sana Dar es Salaam. Watu nadhani uwezo umeongezeka sasa na magari yamekuwa mengi, kila mtu anaendesha gari, baluni na wengine, na daladala zimeongezeka. Matokeo yake ni kwamba kuna msongamano mkubwa wa magari. Sasa tunajaribu kutafuta jawabu la kurahisisha usafiri, na njia mojawapo ni kutengeneza hii kuleta mabasi yanayokwenda kwa kasi. Kuna mahali naweza kupanda? Wewe pande pale juu kidogo. Sogeza gari. Haya, kuna mabasi. Kimara oye! Yaani nimesema leo sio kwa ajili ya maji. Lakini hivi karibuni nitakuja kukagua. Maana nimeelezwa mengi kuhusu maendeleo ya mradi wa maji, nataka kuja kuona mwenyewe kweli yapo ama ni maneno. Sasa leo tunakuja kwa ajili ya mradi huu, tunajenga. Swala letu kubwa ni namna ya kupunguza msongamano wa magari Dar es Salaam. Sasa hivi ni tabu sana. Kutoka hapa kwenda mjini kunachukua muda mrefu sana kwa sababu ya magari yamekuwa mengi. Watu sasa hivi watu wengi wana magari yao binafsi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa watu, magari daladala zimeongezeka. Kumekuwa na tabu ya usafiri barabarani. Tunajaribu kutafuta majawabu mbalimbali juu ya njia rahisi ya kurahisisha usafiri. Moja ni kwamba tunaanzisha usafiri wa watu wengi. Na usafiri wa watu wengi maanake ni mabasi makubwa. Daladala zipo ndogo ndogo, lakini zinachukua watu kidogo. Sasa kuleta mabasi makubwa. Wale wenzangu wanaokumbuka zamani tulikuwa na mabasi yaitwa Ikarus. Ikarus kumba kumba. Kulikuwa kuna sehemu ya mbele na ya nyuma. Mmoja anasikia mtani wangu mmoja hivi anasema yeye